Jacob, iwapo unanipata, kauli yako ni gani? Kutoka Samburu, kunradhi. Jacob?
Maoni yangu ya kwamba
Ehe.
tunaonanga hiyo tume kama wanakuanga na upande kama panga.
Nakusikia Jacob. Jacob, uache kujisikiza kwa TV ndio tupate kusikizana. Jamani, kwa nambari ambayo imewekwa kwenye TV yako ama kiwambo chako, hakikisha kwamba hiyo nambari ukipiga umepunguza sauti ya runinga yako ndio tupate kusikizana. Maanake kama utataka kujisikiza hakuna venye tutasikizana. Niruhusu nirejee kwa mazungumzo hayo. Umesema wale ambao wanafanya maswala ya kupost chochote kile wajue kwamba tutafuata sheria, na ukasema civic education itafanywa katika maeneo yote, na nikawa Wakenya wengi wanajiuliza mna uwezo wa kufikia kaunti zote 47 katika maswala ya kuwaelimisha Wakenya na kuwahamasisha kuhusiana na maswala mbalimbali?
Yes. Tuko na structures ambazo zimewekwa in place ambazo tutatumia. Kwa mfano tuko na peace ambassadors ambao wako na vikundi za kina mama, vijana, tuseme wazee wa kule mashinani, tutawa train.
Ehe. Mtawatrain.
Tukiwa train nao pia wanakuwa the trainers. Sasa wanakuwa peace ambassadors ambao tutakuwa tunatumia, but from the office we'll make sure they are trained properly. Wamekuwa wameelimishwa vizuri, wamechukuliwa juu through the act, wameonyeshwa kwamba hapa ni freedom of expression, yaani mtu anajieleza.
Unaweza kujieleza hapa lakini hapa
Exactly. Lakini ikifika kwa incitement, hate speech, na kuna threshold ambao tutawaambia ya kwamba ikifika hapa tafadhali unaingia kwa moto.
Tutaweka. Ujue unaingia kwa moto. Shikilia hapo. Duncan kutoka Kitale, kauli yako siku hii ya leo. Duncan? Duncan sijui kama ananipata. Jamani, ukipiga simu kidogo tutakuwa tutakupata kwa dakika kidogo zijazo. Niruhusu niendelee katika hilo hilo. Wengi wa Wakenya walikuwa wameuliza katika swala la kuhakikisha kwamba unafikia kaunti zote 47. Ukasema mna train watu na wao wana train wengine.
Yes. That's right.
Kumekuwa na peace caravans nyingi ambazo zimekuwepo na wengi wanajiuliza how different will it be wakati huu?
Yeah. Unajua inategemea ujumbe, packaging the message. Na kuhakikisha ya kwamba watu wetu wanaelewa kile ambacho tunazungumzia. Ndio maanake tunasema wakati huu tunahitaji kila mmoja on board. Tunahitaji wanasiasa wale ambao wako sober watusaidie katika eneo zao. Tunahitaji wazee, tunahitaji vijana. Tuko na peace caravan vile umesema, lakini unajua ni vizuri kuwa na goodwill ya watu wetu. Ya kwamba for example tukienda mahali fulani, si hao ndio watatusaidia kumobilize, ndio watatusaidia hata we'll come up with content creators kutoka vitongojini ambao tunatumia the gifts ambazo vijana wetu wako nao with the message.
Yes.
So the message is very important. Na hiyo ujumbe lazima uonyeshe watu wetu umuhimu wa kuzingatia uwiano, umuhimu wa kuzingatia utangamano, umuhimu wa kuzingatia umoja ule ambao uko katika katiba.
Yes.
We have to educate our people continuous. Unajua ni kama vile wanasiasa wanakuta na narrative yao wanakimbia nayo mahali wanaenda, mahali wanakuwa nayo na siasa, mpaka it becomes a real thing.
Yes.
NCIC have to come up with a narrative which is within the law na ambayo ni mandate yetu. Tukienda mahali fulani tuzungumzie juu ya one Kenya, one people, one shared destiny. That will be our mantra. Mahali tunaenda, tukiwa kwa peace caravan, tukiwa kwa sports, tukiwa na mikutano, lazima watu wetu wawe kitu kimoja. Tuko na 43 communities in this country. Every community is important and they belong according to the constitution.
Yes.
There is no room this time to profile and balkanize nchi yetu. Lazima watu wetu wawe kitu kimoja. Hiyo ndio kazi ya NCIC, si hate speech pekee, si hate speech pekee na incitement and going for one person. Kuna kazi nyingi ya kufanya. We have to do what we call preventive, yeah? Preventive measures au preventive approaches. We don't have to be reactive. Unajua, nikiambiwa na nikisoma katika mitandao ya kwamba kwa nini hatujachukua hatua. You know, we are not a reactive commission. We are a pre.
Shikilia hapo. Shikilia hapo nisikie Albert kutoka Keiyo. Albert, iwapo unanipata, kauli yako siku hii ya leo. Albert? Alright, sijui kama yupo ama amesonga, lakini niruhusu niulize.